Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Ninayo furaha tena wakati tena kama huu kukuletea habari njema mpendwa msikilizaji, mpendwa mtazamaji wangu. Siku ya leo tutaenda kuangalia mpango wa adui dhidi ya wanadamu, dhidi ya wanadamu. Na siku ya leo tutaenda kuangalia mpango wa adui kupitia movies, kupitia filamu. Mpango wa adui kupitia filamu. Mpendwa mtazamaji, mpendwa msikilizaji, shetani ana control dunia nzima kupitia maeneo mbalimbali, kupitia mipango mbalimbali ambayo moja mpango huu ni kupitia filamu, kupitia muziki, kupitia siasa, kupitia vitu vingi. Lakini siku ya leo tunaenda kuzungumzia filamu, mpango wa adui juu ya movies. Katika dunia, shetani katika televisions anaonyesha kile kinaonyeshwa kile ambacho yeye anataka kukiona. Siku moja nilipata maono, niko nimelala, nikaliona gereza kubwa ambalo lile gereza ndani yake walikuwa watchers, waangaliaji wa movie. Kwa gereza kubwa, Biblia inasema watu hao wamewekwa katika mashimo, wamewekwa katika magereza, hakuna asemaye rudisha. Nikaona gereza kubwa sana, na watu waliomo katika hilo gereza ni watu wanaoangalia movie, ni watu ambao wame be addicted na movie za Hollywood, Bollywood, Nigeria, iwe kila eneo ni watu ambao wame be addicted na movie. Mpendwa, movie ni mpango wa adui. Movie ni mpango wa adui kuvuna watu, kuvuna watu. Kuna wakati mbele nitazungumzia jinsi gani ambavyo characters katika movie wanacheza zile actors, zile character za mapepo, lakini wanaziingiza katika dunia nasi tunazifurahia. We enjoy them. Tunapoangalia movie, tunapoangalia Hulk, tunapoangalia Batman, unapoangalia Spider-Man, unapoangalia Aquaman, unapoangalia movie nyingi kadha wa kadha, Siren, movie nyingi, we enjoy them, but for sure wao kazi yao wamesaini mikataba mpendwa, wamekasaini mikataba ya ili kuvuna roho za binadamu, ili kuvuna roho za binadamu. Unajua mpendwa, when they act, wanapoigiza wanaigiza uhalisia wa mapepo. Kuna somo hili nilifundisha, somo la mermaids, la mermaids katika Wanefili, somo la mermaids, jinsi ambavyo walipowasilia, jinsi ambavyo wapo. Mpendwa, shetani amewekeza kiasi kikubwa wingi wa fedha katika filamu, kwa sababu vijana wengi wanatazama filamu, Bollywood, Hollywood, na Korea, watu wanapenda kuangalia drama, Korea, waigizaji wanapenda wakina Lee Min-ho, watu wanapenda kuangalia filamu. Kwa hiyo adui amewekeza kwa kiasi kikubwa kupitia filamu, na katika filamu wapo watu, somo nililofundisha lile nyuma, watu ambao ni nusu mtu ni nusu binadamu, ni nusu mtu ni nusu binadamu, lakini wameingia katika filamu wanaigiza na wakosei, wanaigiza kwa ufasaha mkubwa, with great efficiency. Siku moja nilipata tu muda mrefu, nilipata maono juu ya Mr. Green, nikamuona katika chini ya bahari. Mr. Green, when you watch them, when you watch their movies, they affect you. Kuna vitu ambavyo wanavichukua kutoka kwako mpendwa, kuna vitu ambavyo wanavichukua kutoka kwako. Nilimuona huyu Mr. Green chini kabisa ya bahari, nilimuona chini ya bahari mpendwa. When you hear them, kuna vitu ambavyo wanafanya. Ngoja niongee kitu ambacho wanavyofanya, mpango wa adui. Cha kwanza ni kusambaza kacha ya kishetani. Mfano unaona katika picha hapo, unaona mama anamkisi mtoto wake. Kwa hiyo anataka dunia yote iwe katika kacha moja. Kwa hiyo ana spread hiyo kacha. Jambo jingine, ana plant misbehavior.
kwa watoto, misbehavior. Unakuta mtoto ana kiburi kwa wazazi. Kwa sababu gani? Wazungu wanapenda freedom, freedom of expression, maana mtoto anaweza kumhukumu baba yake. Lakini pia wanapanda homosexuality, ndoa za jinsia moja kupitia movies. Mpendwa, ukiangalia waimbaji, waigizaji wakubwa wengi walisha saini mikataba. Mpendwa, ukiangalia Kanumba, tulipata kusikia ushuhuda nyingi kuhusu Kanumba. Na siku moja katika ulimwengu wa roho nilikutana na Kanumba, mpendwa, akitoka katika jengo moja kwenda jengo jingine, yupo ana move, hii roho yake bado inatembea, bado inatembea. Mtumishi wa Bwana Katekela alielezea, mchungaji Katekela alielezea katika Promova jinsi gani ambavyo roho ya Kanumba bado inatenda kazi, inapita katika makanisa. Kaangalia wengi are international figures kama Michael Jackson, unaona wengi walisaini mikataba ya adui. Mpendwa, we actors, unaojua actors wengi katika dunia, Bollywood, Hollywood, wherever, umeona wamesaini mikataba na watu wengi wameingia katika magereza. Pendwa, siku ya leo ninakwambia ili ufunguliwe katika hilo gereza. Inawezekana umebe addicted katika movies, umebe addicted katika drama, umebe addicted katika hizi filamu. Pendwa, maombi yangu siku ya leo, Bwana akufungue katika hilo gereza. Bwana akufungue. Nipo mahali hapa kwa ajili ya kurudisha. Bwana anasema watu wangu wamewekwa katika magereza, katika mashimo ya uharibifu. Hilo ni shimo la uharibifu, hilo ni gereza. Lazima utoke katika hilo gereza. Na siku ya leo nipo mahali hapa kwa ajili ya kukufungua katika hilo gereza. Mpendwa, kwa hiyo soma neno, muombe Bwana akutoe katika hilo gereza, uwe huru. Mpendwa, usikose masomo yanayofuata. Somo litakalofuata litazungumzia mpango wa adui kupitia mziki, jinsi anavyopoteza watu kupitia mziki. Pia unaposikia habari hizi, mjulishe na mwingine kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Amen.